Zeisha. Ehe. Vipi?
Uliniambia nikitoka darasani nikutafute.
Ah, okay. Unajua Zeisha, mimi napenda wewe unavyokwenda na wakati. Yaani ukiweka ahadi na mtu unaitekeleza. Na ndio maana hii shule yote nakuaminia wewe kama mwanafunzi wangu bora. Na kingine usichokijua, kiukweli pale mimi akili yangu ilipagawa sana wakati unakatika pale unacheza cheza mchezo wako pale umejiachia na ule shoga yako kipimpi yule. Ah, kiukweli umenivutia sana. Mwanafunzi unaweza. Sasa mimi hapa nilichokuitia kikubwa, mimi natamani siku moja wewe nikuite mpenzi wangu Zeisha, tunacheza cheza, tunatekenya tekenyana kidogo, mwalimu na mwanafunzi wake, mwalimu Mnoko na mwanafunzi wake Zeisha. Sawa, unikubalie ombi langu. Na kingine nitahakikisha katika mitihani yangu, hasa hili somo la masi, nitakuwa nakupa pepa hizi mbili ya maswali na majibu. Manake unaangalia huku, unatizama huku, unajaza huku. Na wewe utakuwa somo langu la masi unapata 100 chini ya 100, yani 100 to 100. Sijui umenielewa? Na kingine, kama mama nyumbani atakuwa hajakupa hela, nifate mwalimu, mimi nitakununulia vikachori, visambusa, viaskelimu, vilambalamba, vikababu. Sijui umenielewa? Ila usije ukamwambia mwalimu yoyote ama mwanafunzi yoyote wa shule hii. Ibaki kwa siri yangu mimi na wewe tu. Kwa hiyo nitahakikisha hivyo vitu vyote unapata kwa wakati na muda ulio sahihi, na mimi nikiwa nakuhitaji unakuja, nitakuwa nakuelekeza wapi tunakutana, maficho yetu. Unasemaje hapo?
Sawa, nimekubali.
Eh? Kweli? Jamani, nikukumbatie kidogo, usiogope, hakuna anayetuona. Okay, anyway, umenikubalia kuanzia leo ni mpenzi wangu, si ndio? Sawa, usiwe unaniogopa. Sawa? Ehe. Sasa tusicheleweshe. Si ulikwenda nyumbani? Utaenda kula vichipsi pale na nyingine utafanya nauli. Kesho uwai na mimi nitawahi kwa ajili yako, nije hata nikubusu, alafu ndo uingie darasani. Haya, nenda. Haya. Nenda eh? Angalau usijikwae eh? Watanikoma walimu wenzangu. Nitakuwa natuna tu, mwendo wa kutuna na kula kuku kwa mrija.
Zeisha. We Zeisha.
Abe!
Shikamoo dada.
Yaani wewe muda wote kujiandaa masaa yote hayo mdogo wangu kweli?
Amna, nishamaliza hata hivi. Basi mimi naenda, ila usisahau kuniwekea chakula.
Aya, mimi chakula nitakuwekea. Tena cha kushiba tu, lakini na wewe nakuomba uzingatie masomo yako. Na kujua vizuri wewe mdogo wangu. Kuwa makini na elimu.
Usijali dadangu, sitokuangusha.
Aya, sawa.
Aya, kwaheri.
Aya.
Oa, wewe vipi dirishani kwangu? Wewe mwizi au? Wewe mwizi? Mwizi!
Kwa nini hutaki kwenda shule? Unabaki tu mtaani unaendekeza wizi. Je, ungekufa pale? Huoni kama ungewachia hasara wazazi wako? Na kwa nini unafanya vitu kama hivi mtaani? Unaendekeza uhuni na usela. Kwa nini?
Sio kwamba sitaki shule, naipenda shule tu, lakini kinachonifanya mimi nisiwe shuleni, nyumbani kwetu maisha ni magumu sana. Mimi ndo najitafutia hela ya madaftari, mimi ndo najitafutia hela ya nauli ya kwenda shuleni, mimi ndo naojitafutia hela ya kulipa ada shuleni. Na kuna wakati naweza nikatoka shule nikarudi nyumbani nisikute hata chakula. Kitu hicho ndo ambacho kinanifanya mimi kuwa katika hali hii.
Ni kweli historia yako inaweza ikawa inahuzunisha machoni pa mtu, lakini bado si sawa kuiba mali za watu. Wewe bado ni mwanafunzi, pambania ndoto yako. Na kama ujuavyo, ulimwengu sio mbaya, ila walimwengu wanaoishi kwenye ulimwengu ndio wabaya. Naomba uende shule, pambania ndoto zako, ipo siku utafanikiwa. Unanielewa? Ipo siku utakuja kuangukia mikononi mwa wananchi wenye hasira kali, watakumaliza. Kuwa makini na nyendo zako.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi?
Safi.
Mbona kinyonge hivyo mdogo wangu, kulikoni?
Masomo ya leo yalikuwa magumu sana. Mimi nipo ndani.
Zeisha, hii simu umepata wapi? Eh? Zeisha, nakuuliza wewe umepata wapi hii simu?